Mtazamaji, dunia ya leo inatawaliwa na uvumbuzi na teknolojia mpya. Kwa Nassir Kichinda hilo analifahamu vyema. Ni kutokana na kweli huo ndiposa akajitosa katika karakana na alipoibuka akaja na gari la aina yake kutoka kaunti ya Taita Taveta. Bill Otieno alimtembelea na kuandaa taarifa ifuatayo.
Uvumbuzi wa Nassir Kichinda uliakisiwa na NTV katika hatua zake za mwanzo mwanzo na safari yake ya kumiliki gari la kujitengenezea ikiendelea na kufikia aliko kwa sasa. Japo alifeli mara tatu kufikia lengo lake, hakufa moyo.
Ya kitu kilichonisukuma kutengeneza hili gari, nilitengeneza hili gari kutumia muundo wangu ili tuweze hata lionekane Kenya, tupate kuliuza hata nje ya mainchi. Maono yangu ya kutengeneza hili gari ilikuwa kwamba liidhinishwe Kenya ili lipate kusaidia vijana, ambapo tungeweza kutengeza magari mingi ambapo vijana wengi watapata ajira.
Na linabeba watu wangapi? Linaenda mpaka wapi?
Hili gari linabeba watu wawili na linatembea mwendo wa 50 kilometers.
Changamoto kwenye safari yake hii ilikuwa kubwa.
Gari hili linatumia injini ya pikipiki, lakini difu ni ya gari, na tumeamua tutumie injini ya pikipiki kwa sababu yatumia low consumption ya mafuta. Gia yatumika ni gia ya gari, lakini injini yatumika ni ya pikipiki. Sasa kuna vile hii gia ya pikipiki tumeweka gia selector ndio iweze kwenda gia ya gari, tumika kama gia ya gari.
Nataka kuleta changamoto kwa vijana wenzangu, tuache kuficha talent manyumbani, tujitokeze ili tuweze kujionyesha kwamba tunaweza katika hii nchi.
Na ndoto yake Kichinda,
Raha yangu ni kumuona rais, naibu wa rais William Ruto akiwa hapa ndani nimembeba.
Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.